Naam, na kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa serikali gatuzi, jumla ya kaunti 19 zimewakaribisha magavana wapya baada ya magavana wa kwanza katika kaunti hizo kuhitimisha mihula miwili inayoruhusiwa kikatiba. Wawili kati ya magavana hao wapya wamepanda ngazi kutoka kwa manaibu wa gavana na kuchukua afisi za mabosi wao. Na kama anavyoarifu Ibrahim Karanja, kaunti za Mombasa na Kakamega zitaongeza orodha hiyo kuwa 21 watakapochagua magavana na kuondoa Ali Hassan Joho na Wycliffe Oparanya.
Akiandikisha historia kuwa wa kwanza kumaliza mihula miwili kama naibu gavana kisha kupanda ngazi ya kumrithi bosi wake, Fatuma Achani ndiye sura mpya ya kaunti ya Kwale. Fatuma Achani ndiye sura mpya ya kaunti ya Kwale aliyebadilisha sura ya Salim Mvurya.
Na propaganda wakati wake umeisha. Sasa hivi tupateni huduma katika ofisi ya gavana ya kutoka Kwale mpaka kule Nyanjani.
Wa pili kuchukua nafasi ya bosi wake ni Wesley Rotich wa Elgeyo Marakwet aliyefanya kazi na Alex Tolgos tangu mwaka 2017. Katika kaunti jirani ya Uasin Gishu, Jonathan Bii sasa ndiye sura mpya ya kaunti hiyo. Koti moja amechukua nafasi ya Jackson Mandago ambaye sasa atahudumu kama seneta.
Na waomba wote ambao tulikuwa tunashindana kwa hii safari, wote ambao walikuwa kwa campaign, wote ambao wameshinda, sisi tuungane tukue kitu kimoja.
Kaunti ya kipekee katika uliokuwa mkoa wa Kati kumruhusu gavana wa kwanza kukamilisha mihula miwili ni Murang'a, na sasa sura iliyotambulika ya Mwangi wa Iria ni ya Irungu Kang'ata. Wa Iria hata hivyo akikosa kufika kwenye sherehe za leo. Na licha ya kupitia masaibu mengi na majaribu ya kumng'atua uongozini, Martin Wambora amemaliza mihula miwili. Cecily Mbarire sasa ndiye gavana wa Embu. George Natembeya, Gideon Mung'aro, Wavinya Ndeti na Mutula Kilonzo Jr ndiyo magavana wapya wa Trans Nzoia, Kilifi, Machakos na Makueni. Ni baada ya Patrick Khaemba, Amason Kingi, Alfred Mutua na Profesa Kivutha Kibwana kuhitimisha muda wao. Katika kaunti ya Narok, Patrick Ntutu ameichukua nafasi ya Samuel Ole Tunai, huku Eric Mutai akichukua nafasi ya Profesa Paul Chepkwony huko Kericho. Kwa muongo mmoja sasa, James Ongwae aliongoza Kisii, nafasi yake sasa ikichukuliwa na Simba Arati, huku Gladys Wanga akipokezwa kijiti na Cyprian Awiti huko Homa Bay. Ochilo Ayacko amechukua nafasi ya Okoth Obado Migori, huku James Orengo akichukua nafasi ya Cornel Rasanga Siaya. Paul Otuoma ndiye gavana mpya wa kaunti ya Busia na amechukua nafasi ya Sospeter Ojaamong baada ya miaka 10. Jeremiah Lomorukai na Jonathan Lelelit nao wamejiandikisha kama magavana wa pili wa kaunti za Turkana na Samburu baada ya Josphat Nanok na Moses Lenolkulal kuhitimisha mihula yao. Ibrahim Karanja, NTV.